Kikosi cha ZAECA mkoa mjini hapa Magharibi Unguja kinamshikilia Bwana Kang Juem Suk. Huyu ni MKOREA, ni raia wa Korea ya Kusini, umri wake ni miaka 68. Kwa hapa Unguja huyu anaishi maeneo ya Kisimamajongoo na anafanya kazi katika Aden School, skuli hii ambayo iko Shakani. Huyu mtuhumiwa tunaye hapa kwa tuhuma za kushawishi na baadaye kutoa rushwa ya shilingi dola kama 1300 hivi kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Simai. Lakini amefanya hivyo kwa sababu kuu tu moja. Awali Wizara ya Elimu kwa kupitia yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri waliifunga hiyo skuli ya Aden kutokana na changamoto za kinidhamu. Kwa hivyo mshtakiwa motive yake ni kwamba alijaribu kumshawishi Mheshimiwa Waziri ili aifungue pasi na kufata utaratibu. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri alitupigia simu na kutupa hiyo taarifa, na sisi tukachukua hatua na baadaye kumkamata huyu Bwana Kang. Labda nitoe taarifa kidogo. Ni kwamba katika siku za karibuni viongozi wa serikali wamekuwa wanatusaidia katika mapambano yetu dhidi ya rushwa. Wanapopelekewa rushwa haikutosha kwamba wanaikataa tu, hapana. Wamechukua hatua kutuambia sisi, na sisi tumechukua hatua za kuwakamata. Kwa hivyo nitoe nini? Tunasema nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Waziri Simai kwa kitendo cha kijasiri ambacho amekifanya. Kwa sababu wengi huwa wanakataa ile rushwa alafu wanakuja sisi kutuambia bwana, nimepewa rushwa mimi nimeikataa. Sasa inakuwa haijatusaidia kitu. Wewe ukipewa rushwa ukiikataa tu bila kuchukua hatua hujasaidia, kwa sababu atapelekewa mtu mwingine ataipokea. Lakini kwa kutupa taarifa sisi na kuchukua hatua za kisheria kumkamata, hilo ni jambo zuri na tunapenda pongezi. Na hapa niseme tena kwamba tunawaomba sasa viongozi wengine wa serikali, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na kadhalika na kadhalika, wanapopelekewa rushwa basi isitoshe kwamba wanakataa tu, hapana. Waje hatua ya mwanzo watoe mashirikiano na yule mtu kama kwamba wanaitaka ile rushwa kuichukua. Wakati huo wanatuarifu sisi, tunakuja tunamkamata huyo mtu. Hiyo itapelekea somo zaidi kwa watu wa rushwa kwamba sasa viongozi wetu wamesimama pamoja na ZAECA ili kupambana na rushwa.